Bila shaka umekiona kile ambacho amekiandika aliyekuwa mume wake Shilole, ROMMY 3D, kwamba yeye na Shishi wameachana rasmi. Sasa zilianza kama tetesi mtandaoni baada ya kuonekana video ikimwonyesha Shilole akiwa na mshikaji mwingine, na watu wakasema huyo ndio mwanaume wake mpya kwa sasa na yeye na mume wake wameachana. Sasa ROMMY leo ameweka wazi kwamba ni kweli yeye na Shishi hakuna ndoa tena. Watu wakawa wanasubiria kwa upande wa Shilole atafanya nini baada ya ROMMY kuandika kitu kama kile, ataposti pia kuandika, kujibu au kipi ambacho atakifanya. So ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, Shilole kama kawaida yake ameona aendelee kufanya kazi na kupromote biashara yake. Yeye ambacho amekifanya ni kuposti chakula, alafu kwenye caption akaandika mmekula, kuleni shauri yenu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Nadhani anaelewa kile ambacho kwa sasa kinaendelea mtandaoni. Watu wanatamani kujua kwa upande wa Shishi ataandika nini, atazungumza nini. So ambacho amekifanya yeye ni kuposti chakula na kuambia watu mmekula, anawauliza kuleni shauri yenu, alafu na kuweka emoji ya kucheka. Sasa kwenye comment hapa 90% ya watu wanazungumza kile ambacho Bwana ROMMY 3D amekiandika na kuweka wazi kwamba hakuna ndoa kati yake yeye na Shilole. Sasa nitapitia maoni ya watu wachache uone kile ambacho wamekiandika kwenye posti hii ya Shilole. Kama ulisoma vizuri posti ya ROMMY, alisema kwamba anampisha kijana mwenzake aendeleze kusukuma gurudumu. So kuna mmoja hapa amekuja kuandika, nimekuja kuwaona vijana wanaotaka kusukuma gurudumu, akirifaa kile ambacho amekiandika ROMMY 3D. Mwingine ameandika, Shem kasema mmeachana, tupo naye tumeshindwa kula kabisa, ni kulia tu, vikwikwi vya hasira. Mwingine akasema Shilole akitoka huyo nimekuwahi, kwamba baada ya ROMMY 3D basi mchizi nafasi anaitaka. Mwingine akasema kuna mwamba kakabidhiwa gurudumu, huyo ndo ana nguvu ya kula. Huyo akasema jamani, akitoka huyu zamu yangu kusukuma gurudumu nishawahi, kwamba huyu ambaye yupo sasa hivi akitoka anayefuata ni huyu jamaa shabiki, kwamba zamu yake inafuata ya kusukuma gurudumu. Mwingine akasema tunakula vipi na gurudumu limeanguka. Shabiki mwingine akaandika sasa hivi ni mwendo wa kula tu Shishi Food, kula kupokezana. Mwingine akasema nguvu ya kula tunatoa wapi wakati gurudumu na ngai kakabidhiwa mwingine. Huyu hapa akasema dada akasema wewe gurudumu au tumnyang'anye na miwani yetu. Huyu akasema kila mtu atasongesha gurudumu, subirini wakati wa Bwana vijana, kwamba vijana wanasubiria huyu mpya ambaye yupo sasa hivi akitoka, nafasi kibaki wazi, basi kila mmoja ikimbilie aendeleze kusukuma gurudumu. Huyu hapa akasema wanasema kimepoa hakina ladha, ROMMY angekuwepo kingechangamsha. Kwa hiyo utaona hapa komenti nyingi sana za watu wanazungumzia kile ambacho amekiandika ROMMY na taarifa ya kuachana kwao. So komenti za watu 90% hapa wanaongelea kuachana kwa Shilole na aliyekuwa mume wake ROMMY 3D. Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Get in the know, come on and get